Pacha. Kwa hiyo utaka twende kwenye nini? Maanake unanikimbiza.
Kwenye leseni yako ya ukocha pale, kwenye leseni yako ya ukocha pale.
Unanikimbiza.
Dabo ulikosea wapi leo kwenye utaalamu sasa wa kiufundi?
Kitu cha kwanza psychological, Yanga anapocheza na Azam, Azam akiingia kwenye hiyo mechi anakuwa ana panic, anapania. Ndo sababu ambayo Yanga huwa inamfunga Azam kwa wepesi. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, timu nyingi za ligi kuu hii ya Tanzania bara, hata kule visiwani, hawana uwezo wa kucheza dakika 90. Wanaweza wakaanza kwa pamoja, lakini wakamaliza kila mmoja na akili yake.
Sawa.
Umenielewa eh? Ni kwa sababu Yanga anapokuchezesha dakika hizo 90, wewe unakuwa unacheza kama 120. Samatta aliwahi kucheza ligi ya Uingereza, alicheza mechi moja kwambia hii mechi iliyocheza leo ni sasa ningecheza na mechi mbili Afrika. Ndo Yanga anayowafanyia hao wenzake. Yani mechi moja kama mbili. Kwa mwisho wa siku mchezaji akicheza dakika 45 anajiona ametumia nguvu za dakika 90. Kwa hiyo akirudi 45 za kipindi cha pili wachezaji wanagawanyika, timu ina stretch, wa mbele wa mbele, wa nyuma wa nyuma. Ndio maana Yanga anakuwa anapata urahisi wa kuwafunga. Kwa hiyo njia pekee Simba alistuka, umeelewa? Baada ya kuona timu yake imekatika katikati, akaanza kudefense. Huyu Azam anataka kupishana, Faisal anawadanganya, tutawafunga hapa, tutawafunga pale. Ndo kachezea nne.
Akafunga kweli?
Si ndo kawadanganya? Kwani gusa unase manake nini?
Kachokoza wananyuki.
Gusa unase manake unapewa kama ndoano, unamtupia chambo, samaki analishia. Kumbe ile kuna chuma ndani yake. Umeelewa? Ndo tunachowafanyia watu. Kwa hiyo mimi niseme tu, kwa ubora huu tuliokuwa nao, kwa namna ambavyo sasa hivi mpira wetu tunaocheza, bodi ya ligi na TFF wanachotakiwa kwa msimu unaofuata kwenye ngao ya hii ya jamii, watafute timu nne, mshindi wa pili, wa tatu, wa nne na watano. Hao wacheze wao nusu fainali na fainali yao.
Washindane kivyao.
Yule mshindi aje na Yanga. Atakapokuja hapa kwa Mkapa ndio sisi sasa tutamfanyia operation.
Sasa bado bingwa sasa Yanga.
Umeelewa eh? Sasa hivi tumekuja na staili ya operation.
Msimu huu.
Upasuaji. Unakuja unapasuliwa kulingana na ugonjwa uliokuwa nao.
Gamondi ana roho mbaya yule mzee yule.
La, sio yeye tu, wanaromba mpaka wachezaji.
Hata mimi nimeona.
Sub possession tunaongoza, magoli tunawafunga, chenga tunawala, na clip za YouTube tunazo. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tuna roho mbaya kwa kifupi, Yanga wote hatuna huruma. Wewe ukija iheshimu, usipoiheshimu utaumia.
Fe akamwambia someni mgongoni, hii ni namba 6 na hapa ni Benjamin Mkapa, uwanja wangu.
Sasa uwanja wake, lakini sisi tunamwambia hii saluni Mkapa Yanga tunaibadilisha kuwa saluni.
Kila mtu ananyolewa.
Aliyekuja na rasta kanyolewa kipara kaondoka. Umeelewa? Hawa wamekuja na nywele za kawaida ndio umeona leo. Kila mtu umemnyoa staili yake. Sasa yeye kama ametuambia hapa ndo kwake, sisi tunamwambia hii ni saluni yetu sisi. Tutamnyoa kila mtu anayekuja hapa.
Sasa huyu kanywa 4.
Sio huyu tu, sio huyu tu. Akiheshimu Yanga ndo unafungwa moja, unashangilia. Umeelewa? Lakini usipoiheshimu unakula nyingi.
Jimmy, samahani, nataka nimuulize Jimmy kwa sababu ni kocha.
Na ukishaona nne, ujue style inabadilika.
Sababu nimuulize kwa sababu ni kocha, najua unaweza tukapata jibu kidogo.
Muulize kiufundi.
Kwenye mechi ya kutafuta mshindi wa tatu ile, niliona kuna steka moja wa upande wa pili kule. Alibaki yeye na kipa, alipunguziwa kabaki yeye na kipa. Ila mimi nilikumbuka mbali kidogo kwa sababu tuliisha tukuta kipindi cha nyuma. Mwe. Sasa yule pale nini kitu gani pale huwa kilichosababisha akose goli?
Kwanza labda Daudi unatakiwa ufahamu kwamba sio kila, kwanza kwa dunia sasa washambuliaji ni wachache duniani, umeelewa eh? Mabeki ni wengi, sawa eh?
Naona mkafosi kumpata Dube.
Kwa hiyo wewe ukipambana kumtafuta striker ambaye unataka huyu kweli akupe magoli, lazima utoboke kweli mfuko.
Kumbe yule beki.
Umeelewa? Kwa hiyo yule ni mchezaji ambaye ukimconvert kuwa nafasi ya ulinzi anaweza akakusaidia kuliko nafasi ya, kwa sababu ili uweze kutafuta mchezaji kwenye dirisha kubwa lazima utumie gharama kubwa.
Striker refu kuliko goli.
Wasije sawa kasema hujawaambia.
Sasa yani yule ukimpeleka yule anaitwa nani?
Striker refu kuliko goli unasema anaweza kuwa beki? Steven Mukwala.
Sasa Mukwala,
Mkwala wa
Mukwala. Steven Jose Mukwala.
ukimchukua Mukwala ukimleta kwa Gamondi ana uwezo wa kumconvert na kuwa fullback ya kule kwa Kwasi, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika, sio kila fullback ni mfupi kama wenzetu.
Kwa hiyo kiniona hata mimi naweza kanisajili.
Si umeona Boka yule? Watu wanamuita sasa hivi Mbuni, wanamuita Mmasai.
Watu wameenda hewani.
Angalia kazi anayoifanya.
Kama maji yale.
Kwa hiyo Boka amekuja kubadilisha mpira wa miguu wa Tanzania wa kuamini kwamba nafasi ya ulinzi hasa kwa pembeni anaweza kucheza hata mtu mrefu. Kwa hiyo hata huyo Mukwala, Mukwale, Shamukwale,
Mukwala. Mukwala anaitwa Mukwala. Mbona umeita majina ya kisanii tena hayo?
ana uwezo wa kuja Yanga tukamconvert akawa fullback na anacheza vizuri. Na hili ni jicho. Umeelewa? Hili ni jicho la mwalimu. Sio kila mwalimu ana uwezo wa yule tatizo wao wanasajili, wanaambiwa huyu ni striker. Sisi utuambie huyu ni striker.
Mpaka tumuone.
Yule beki.
Sie Dube tumemsajili.
Sasa msije mkasema mjaambiwa na mwalimu.
Muona.
Sie Dube tumemsajili, tumemuona na tukamwambia Dube, wewe ni mchezaji mkubwa ila unacheza kwenye timu ndogo.
Kalamu hapa vipi babu?
Njoo kwenye timu kubwa ili uoneshe ukubwa wako. Leo umeona Dube amekuwa mfalme Tanzania na anaenda kuwa top striker. Na waeleza hapa mapema, Dube anaenda kuwa top striker, top scorer kwa maana nyingine.
Umesemaje?
Prince Mpumelelo.
Vipi kitokea akashindwa?
Akashindwa hiyo umeongea wewe. Neno akitokea, yani ni sawa na Yanga.
No, nakuuliza, sijaongea mimi.
Na sawa na Yanga sasa hivi tuambie vipi mkifungwa? Yanga hii hafungwi.
Labda ifungwe na mahakama.
Umeelewa? Yanga hii hata mahakamani tunashinda. Kesi zimeenda mahakamani tunashinda.
Ndio maana mmemshinda mzee Magoma.
Yaani Yanga hii haifungwi popote. Iwe mahakamani, iwe uwanjani, iwe popote. Yanga hii huwezi ukaifunga. Kwa hiyo neno la kushindwa as long kwamba Aziz Ki yupo, Pacome yupo, Dube akicheza atakuwa tu top scorer.
Bendera.
Okay. Mwanzo tulianza na push to start, sawa eh? Lakini tukaona kwamba Azam na yeye anaweza kubatwa na sisi. Tukamletea staili ya pili, gusa unase, akatufunga goli moja. Ndipo mwalimu alipokuja sasa na mabadiliko, akaja na staili ya popo kanyia mbingu. Ukipigwa popo kanyia mbingu, goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, utaona mashabiki nje wanaanza kuimba bado moja. Ukisikia Yanga inacheza alafu mashabiki wanaimba bado moja, ujue hapo Gamondi kashabadilisha mfumo, anatumia popo kanyia mbingu. Alipigwa Simba goli 5 na huyu Azam ameingia. Na yoyote atakaye kuja, usipoiheshimu Yanga akikufungia goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne, ujue hapo umeingizwa kwenye mfumo wa popo kanyia mbingu. Hii sasa inatakiwa iende na Watanzania waijue.
Jimmy, mtani wako anasema kwamba mlisaidiwa tu na refari, kwamba Herisasi ndo aliwasaidia msingechomoka.
Wao walisaidiwa na nani?
Wao wanasema ndo walinyongwa.
Wao walinyongwa kivipi? Ile mechi kama Elisasi ukimweka pembeni, Simba na kufuatana goli 5. Umeelewa? Kwa watu walioenda kurudia ile mechi na kuitazama vizuri, Dube amekosa goli ambalo ukiliangalia hata yeye mwenyewe mpaka leo haamini amekosaje. Lakini kuna offside, tulia.
Sasa hilo sio tatizo la refa.
Kuna offside zimepigwa za ajabu ajabu. Kuna move mwamuzi kaziua ambazo wewe binadamu wa kawaida unasema kabisa ile si angeacha advantage, umeelewa? Lakini kuna penalty ambayo mwamuzi ametunyima. Kwa hiyo mimi nikwambie, ngoja nikwambie, ndio maana tumecheza nao.
Hata wao wanasema walinyimwa penalty.
Baada ya mechi kuisha, wao wamejua mapungufu yao. Lakini sisi mechi imeisha, hakuna mwalimu aliyesema Yanga ina mapungufu haya. Kwa hiyo manake wao waliingia kama underdog kwanza, lazima ujue hilo. Sasa underdog tangu lini akapata matokeo? Waambie hivi, kama wao wanaweza, sisi tutakutana tena mwezi wa 10. Si wanakuja tena mwezi wa 10. Sasa waje wakiwa wamejirekebisha. Alafu tuone mwamuzi sasa yupo wanaomtaka. Sisi tutaorodhesha waamuzi hao ndio wa ligi kuu. Chagueni nyinyi. Wakishindwa mlete mwenyekiti wao achezeshe hapa.
Achezeshe.